Bwana njoo.
Shangazi tulia bwana, mimi shangazi sitaki bwana.
Njoo bwana, kwani wewe mtoto mdogo?
Ah, sitaki bwana shangazi na wewe.
Ah, njoo bwana, hebu tulia.
Ah, shangazi. Shangazi bwana.
We nini na wewe, kwani mtoto mdogo wewe?
Tulia, afu unajua shangazi mimi nimetoka kijijini juzi tu afu unakuja kunifanyia mambo kama.
Kijijini na utamu vinahusiana vipi? Afu huyo wa kijijini hao ndo nawataka. Yaani mimi wewe ukipeleka moto unapeleka moto kweli kweli.
Sasa shangazi.
Achana nao wa mjini wanakula kula vichipsi, hawana nguvu. Wewe unapiga ugali.
Sasa shangazi, kwetu sisi sio adabu, sisi hatujafundishwa hivyo. Mimi na nini na shangazi yangu kweli.
Hamjafundishwa nini? Sasa shangazi nini na wewe? Nenda huko.
Sasa mjomba akitukuta hapa atatuambia.
Mjomba inahusiana vipi bwana wewe? Wewe show show tu.
Ah, sasa si tulia sasa, kama unaniahidi itakuwa siri ni sawa.
Acha uzembe basi. Hatojua.
Hatojua. Sasa akijua mimi itaniletea shida.
Wewe hata usiwaze.
Sasa usubiri sasa navua mwenyewe hapa.
Sina kusaidia. Kwa hata usijali. Eh? Usiwe na uoga bwana. Huyo mjomba wako alikoenda huko basi wa kurudi leo wala kesho. Mimi najua watakuwa majirani tu.
Ah, sasa chap chap tumalize kama.
Hey, hey, hey.
Hey! Sauti ya mjomba. Hey, shangazi ulisema mashuka ni machafu.
Ah, nani? Kofia zile.
Kofia za mjomba.
Sasa hizo hapo.
Hey, fungua, fungua.
Eh, ndio.
Mjomba. Hey, na hizi ni chafu.
Zimekaa sana, zimepigwa vumbi.
Na mimi toka nimefika hapa yani.
Jamani, mnafungua au hamfungui?
Nafungua baba. Ngoja kwanza.
Mfungulie lakini mjomba.
Sasa mimi napiga hodi muda wote huo kufungua mlango, mnaona kazi.
Mjomba
Mjomba vipi? Hizi kazi anatakiwa afanye shangazi yako.
aliniambia nimsaidie leo, anajisikia vibaya.
Ana adabu.
Kwa hiyo leo kazi za shangazi yako za kitandani unazifanya wewe.
Ameona nisaidie bwana.
Sasa huu ndio umuhimu wa mtoto kukulia kijijini. Hata wewe mtoto utakayemzaa makuzi yake ya kwanza kijijini.
Mwenyewe naona.
Gentlemen. Unajua kijijini, raha ya kijijini unayopenda kwanza, nyewe mna nguvu, mnajituma kwenye kazi.
Sana.
Shida yenu ni moja, hamuogi, hamchani nywele, hii ndio shida yenu.
Atasichana tu.
Yaani amekaa kama msukule, au uliwahi kuchukuliwa ukatunzwa ndani?
Ah, hii hapa haina shida, iache tu.
Ah, sasa sikia. Kwa nidhamu uliyoionyesha angu, nitaishi na wewe hapa, maisha yako yatakuwa hapa mpaka utakapofanikiwa. Ila ninachokuomba, chonde chonde, shangazi yako atakachokihitaji mfanyie.
Ndio.
Nimfanyie.
Mfanyie.
Ndio.
Haya, tupishe. Tupishe, tuna jambo la siri na shangazi yako.
Eh.
Mke wangu. Moja ya vijana niliyokuambia wakija hapa watakusaidia nje na ndani.
Huyo hapo.
Sitaki kusikia hata siku moja lawama, oh sijui nini.
Hata sikia.
Ukimuona anataka kukeuka, mrekebishe.
Ndio.
Ukimuona unamwambia kitu haelewi, labda umemrekebisha hajakutaka kusikia, nifuate mimi. Sio anaelewa.
Yaani mume wangu yule kijana ni kijana mzuri, mimi hapa si umenikabidhi? Taishi naye. Taishi naye.
Haya, lala nikulalie, lala nikulalie.
Kila kitu Ya bwana we, leo nipige mtama.
Lala nikulalie.
Leo nipige mtama.
Shikamoo shangazi.
Shikamoo, unataka kuninyima nini? Tusizeeshane hata tukaoge wote.
Ah, shangazi bwana, sitaki bwana.
Tunaenda kuoga wote na yeye nini?
Shangazi umeanza tena mambo yako.
Kwani yeye kwako alikwambiaje?
Aliniambia kwamba nikuheshimu sawa, lakini basi nenda kaoge kwanza wewe.
Kwa hiyo unagoma? Sio nikaoge mimi, tunaenda kuoga wote. Si alisema unifanyie kila kitu nikitaka unifanyie.
Sasa nikufanyie hivyo vingine mimi bado bwana, umri bado.
Twende bwana na wewe.
Hamna bwana shangazi bwana, hamna. Kama unataka kuoga kaoge sasa mwenyewe, mimi nitakuja baadaye.
Wewe na wewe na wewe. Twende tukaoge wote, kwani kuna ubaya gani?
Sasa tukaoge wote na mimi nani mjomba tu.
Haufanyi chochote. Hatufanyi chochote, tunaoga tu.
Hamna bwana, na wewe shangazi unataka kuzidi, alafu nikikuchekea hapa utakuja.
Na wewe nawe. Chichichi.
Hamna bwana, usinifanyie hivyo.
Chichichi.
Tulia bwana, sasa unanichekea chekea nini?
Twende baba tukaoge.
Nitagoma sasa, subiri sasa.
Unagoma nini?
Subiri sasa nikubali.
Ah, kubali basi.
Nimejifikiria naona hatufanyi lakini chochote.
Tunaoga tu.
Hey, anko wapi tena?
Hey! Mjomba.
Hey.
Hey.
Wapi tena?
Hey, nilikuwa nampelekea shangazi maji, anasema mkono unamsumbua na yeye.
Bafuni.
Ah. Mnaenda bafuni.
Hapana, sio tu anaenda yeye. Mimi nilikuwa nayapeleka tu.
Kwa hiyo mnasaidiana mpaka bafuni.
Hapana, mimi si ulisema mimi nina adabu. Adabu yangu ndo hii.
Unamuonyeshea adabu shangazi yako.
Adabu.
Unataka kumtia adabu.
Hapana, simtii adabu, yeye ndo ananifundisha mambo.
Anakufundisha jinsi ya kumtia adabu.
Hapana. Ananiambia kwamba
Mke wangu unamfundisha jinsi ya kukutia adabu.
Beba. Ah, sema hivi. Ndio nani, yaani si ana adabu sana. Kwa mkono wangu mimi huu hapa una shida kidogo, ndo nikamwambia nisaidie kubeba ndoo.
adabu.
Ndio akawa ananisaidia.
Mkono unakusumbua. Ndio maana mnasaidiana mpaka bafuni.
Hamna, yani sio kusaidiana. Yani hapa tu umekuta ile wamemaliza kukinga hapa na mimi nikawa nimefika nikaona shangazi ni kwa nini mimi siku nani nikuonyeshe adabu ambayo mjomba alikuwa anasema. Maana hata mimi kule kijijini wananitegemea kuchota maji.
Ndio maana mlikuwa mnaenda bafuni vifua wazi.
Suna hamna, mimi si mtoto wa mwisho, nimezoea kushinda ndani bila nani kifua wazi alafu joto.
Joto.
Joto Joto.
Mjomba unajua.
Kwa hiyo mkawa mnaenda kuoga pamoja.
Hamna tu, si tumwache tu aende akao. Shangazi tunaweza kwenda kuoga mwenyewe.
Sasa fanyeni kitu kimoja. Kwa kuwa unajua jambo ukilianza ni lazima ulimalize. Si mnanielewa? Mkaoge pamoja.
Tukaoge tena shangazi bwana. Basi ukaoge. Ukaoge sasa.
Afu na mimi hizi zembe zembe hizi.
Nawaona
Tupo mjomba.
umekaa karibu na mke wangu.
Aso mke wako ni shangazi.
Kwamba umeshatuvunjisha ndoa.
Ndugu zangu, kama nilivyowaambia, mimi haya mambo nimeyaona usiku, mimi sijalala. Naambiwa nenda nenda nenda. Mmezoea hospitali kwamba madokta huwa wanasubiri wagonjwa waje. Sisi ni tofauti. Kwa hiyo ndugu zangu, ninavyowaambia, mimi nimeagizwa. Unaona hata tulipokuwa tunatembea njiani, nilikuwa nasukumwa, nenda katatue matatizo. Ni kweli kama unavyosema, mkeo kuna mtu anafanya faragha tayari, yani ninavyokuambia. Sasa wewe ndio uchague katika dawa zangu nitakazofanya, huyu mtu nimpe uchizi au niue.
Ua.
Ndugu yangu, kuna mambo mengi naweza nikamfanya choo mkao wenyewe mnajisaidia humo. Mnaweza nikamfanyia hata malaria sugu akawa na kifafa. Wewe tu uchague au niue.
Sasa umekuja kunisaidia mimi? Ua.
Sasa
Niue nimalize kabisa.
Ua.
Basi kuna dawa yangu hii, inabidi unipe maji ambayo ataoga mkeo. Akiyaoga tu, hata kama sio huyo, hata kama kuna mwingine alishashika hata mkono.
mjomba anaweza kawa ndugu yako ukaua saizi ukapata msiba tena kutoka Dar es Salaam mpaka Songea, ndugu yangu ni mbali, mambo ya kuchangisha nauli. Yaani wewe mjomba wewe hujui tu.
Masuala ya kusafirisha eti.
Masuala ya kusafirisha ni mbali, alafu unaweza kuta hata huyo ni mtu tu amelazimishwa. Yaani hapa inabidi tukae kama kikao cha familia, si kama familia, tumbaini ndo tumpe adhabu.
Kwa hiyo ndo ulikuwa unashauri tu tukae kikao cha familia.
Niue au nisiue jamani?
Yaani wewe sasa uchague, yani mjomba, mimi nilikuwa nakuomba tu.
Kwa hiyo ulikuwa ushauri tuue, si ndio?
Yaani nyinyi sasa kwenye adhabu, mimi nilikuwa naomba tu mbadilishie adhabu.
Tuue au tusiue? Sasa mganga tunabadilisha adhabu.
Awe chizi.
Nisikilize mimi mganga. Mimi nimeona tubadilishe adhabu. Kuliko kumuua pole pole eti anaumia, afe ghafla. Mganga hata kama nisikilize mganga, hata kama alikuwa anaelekea kuiweka akakomea njiani, ua.
Hayo ni
Hamna mjomba, unajua aje kama ni
Sawa. Mimi ninavyooneshwa ni kwamba iliwekwa kabisa na ikaloa.
Sasa nyinyi si hamniamini? Eh? Unajua nimewasikiza toka muda mrefu mnaongea. Toka mnaongea nawasikiliza. Mimi najiamini sijafanya chochote. Mnataka maji? Si mnataka maji? Naletea maji.
Shangazi, na ungezungumza kidogo sasa.
Leta maji.
Mimi nimesema naleta maji. Si mnataka maji? Naleta maji. Fanyeni mnachokifanya na ninayaoga.
Inavyoonekana sio kwamba alisogeza, ni kwamba ngoma na kuloa ililoa.
Maji haya. Maji haya.
Ua.
Niue.
Weka dawa.
Si mnataka nikaoge?
Sasa
Maji haya hapa.
mganga, na wewe shangazi unakubaliji si umeoga asubuhi tu lakini alafu mnaharibu shangazi.
Bali naye kwenda kuoga eti shangazi na wewe bwana.
Tena mganga akisha anakufa amechuchumaa. Atakufa kwa staili ya chura.
Si mnataka nikaoge? Naenda kuoga.
Ah, subiri bwana shangazi, mjomba ni mimi bwana nikula ila mara moja tu.